Wa mpira na pia vile ni mdau wa mpira, huwa nakuja kuangalia game kama hizi kwamba ndo starehe yangu, na siku zote ninapokuja kuangalia na kwanza naangalia game plan ya timu pinzani, hali kadhalika nampenda sana kocha Nabi, mfumo wake na hali kadhalika sabu zake anapokwenda kuzifanya, huwa anavutiwa sana na anapokuwa anapanga timu yake, na huwa matokeo kama vile yanayopatikana katika sabu anaweza anakuja anakwenda kuzifanya. Na kwanza kabisa nilijua game itakuwa ngumu sana, kwamba Yanga watataka kusawazisha makosa ambayo aliyafanya game ya kwanza, na ndio kitu kile ambacho kimekuja kutokea, japo Ihefu kwanza niwape pongezi, waliweza kuwa block Yanga hafu ya kwanza vizuri. Kipindi cha pili Nabi akaangalia sehemu gani anaweza kwenda kuboresha na akafanya sabu ambazo zilikwenda kupush mashambulizi, hasa ukiangalia kwamba leo mimi nitegemea kwamba labda atamtoa Mayele amuingize Musonda, lakini akaamua kwenda na striker wawili na akaja akamuongeza mwingine, wakawa wanacheza watatu, ili mradi kwamba apate matokeo. Ni game ilikuwa ni muhimu. Mwisho wa siku Yanga amepata matokeo kwa makosa ya golikipa. Ni jambo la kawaida kwenye mpira wa miguu, huwa makosa yanapotokea na timu pinzani na kwenda kukuadhibu.
Umekionaje kiwango cha mshambuliaji mpya wa Yanga KENNEDY MUSONDA?
Musonda ni striker mzuri kwa mtu ambaye anafuatilia ligi ya Zambia. Ni Musonda ni ndo striker kule kwenye timu yake ambayo ametoka kule Dynamo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba mashabiki na wapenzi wa Yanga waendelee kusubiri. Naamini kabisa kwa mchezo ambao amecheza zile dakika zilizoingia 64 amekwenda kutoa kitu. Naamini kabisa kwa ushirikiano mashabiki na uongozi wa Simba la Yanga na benchi zima la Yanga wakiendelea kuendelea kumsupport na kumuonesha ushirikiano, kuna vitu vizuri ambavyo anaweza kaja akavionyesha.
Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya wanaturudisha pacha yao katika klabu ya Azam. Leo wamecheza tena pamoja kwa mara nyingine tena, unazungumziaje pacha yao?
Mimi katika mchezaji ambaye naweza kusema man of the match na leo naweza nikampa Mudathir Yahya, amekichafua sana katikati. Na ni jinsi gani unajua kabisa kwamba mchezaji ambaye anajua, haijalishi kwamba alikaa nje miezi 6 alikuwa hana timu, lakini ni jinsi gani leo amekwenda pale kuipambania Yanga, na kila mtu ambaye ameangalia ule mpira naweza kusema kwamba Mudathir Yahya amecheza mpira mzuri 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 mno, amekichafua kweli kweli. Kwa hiyo mimi sipendi kuongea ushabiki, napenda kuangalia mpira. Mudathir Yahya kwa mimi amecheza mchezaji, ni mchezaji wangu, yani mchezaji bora kwenye mechi ya leo.
E bwana, mbio za ufungaji bora zinazidi kushika kasi, Mayele anazidi kuendelea pale alipoishia. Vipi kwa upande wenu washambuliaji mmesajili wa kutosha? Je, mnadhani bato ya Mayele mnaweza mkaipangua?
Because hii ni marathon, kwamba lolote linaweza kutokea kama alivyopata injury Moses Phiri, hali kadhalika kwamba yeye anaweza kaja ikatokea mistake yoyote, lakini kwa mimi nampa nafasi kubwa sana Fiston Kalala Mayele kwa sababu ni mtu ambaye ana consistency nzuri, kila game anafanya vizuri.
Kwa hiyo huna imani na washambuliaji wako?
Sijasema sina imani ya mchezaji wangu, sijasema sina imani na kikosi changu. Hapana, mimi naongelea mpira kwa sababu mpira ni kitu cha wazi, kila mtu anaangalia kitu gani Mayele anakifanya kwenye pitch. Angalia leo kitu ambacho amekifanya. Ile goli kwanza amelisababisha yeye. Golikipa muda mwingi alikuwa anacheza kwa kumuiba. Golikipa alikuwa anakwenda kupoteza muda. Kwa hiyo yeye anapokuwa akishanyaka mpira anakaa bila kuangalia nyuma kuna nani. Kwa hiyo Mayele akacheza na akili yake, akaweka mpira chini, Mayele akaudokoa mbele, mabeki wakauhamisha, haukwenda mbali, Mayele akazunguka tena. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajitoa kwa asilimia kubwa kwenye logo yangu. Mimi respect kwa kusema kweli, namkubali sana Mayele.
Napenda kushukuru.
Hamna shida brother, nashukuru sana.